Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imekuwa pasua kichwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na ujio wa mchezaji Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, ambapo taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco imeweza kuvunja mkataba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Hii ni kutokana na mkataba ambao Chama aliweza kuusaini akiwa na klabu ya soka ya RS Berkane. Basi ifahamike, wakati Chama anauzwa kutokea Simba kwenda RS Berkane, Simba walikuwa wanahitaji kiasi cha shilingi milioni 830 fedha taslimu ili Chama aweze kujiunga na RS Berkane, lakini Berkane mara ya kwanza walilipa milioni 370 na kuahidi kwamba kiasi kilichobaki watakilipa Disemba ya tarehe 15 mwaka 2021, lakini Berkane kwa sasa hako tayari tena kulipa kiasi cha fedha ambacho kimebaki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakaweza kurahisishiwa na RS Berkane kwa sababu walichukua milioni 370. RS Berkane wameiomba Simba irudishe milioni 170 kwamba Chama wamemsajili kwa milioni 200 katika kipindi ambacho ameweza kutumikia RS Berkane. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama ni mchezaji wa Simba na Simba wameweza kulifanya hilo kupitia kwa baadhi ya viongozi wa Simba za ndani kabisa, wanakwambia kwamba Chama kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Sasa turudi kwa kile ambacho ameweza kukileta siku ya leo mzee wa Kudere, mmoja wa wachambuzi wa soka kutokea kituo cha radio cha Wasafi FM, akiwa na katika kipindi cha Sports Arena. Ifahamike siku ya leo bwana mzee wa Kudere kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha the Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwa katika moja ya mapikipiki ama toyo. Kwa upande mwingine Chama amevaa kofia, amevaa tisheti nyeusi, amevaa suruali yake ya kijivu, kisha kwa nyuma yuko na mrembo mzuri kweli kweli Chama huyo, kama inavyoonekana katika video yetu, Chama akiwa na moja ya warembo sana, inavyosemekana kwamba kwa sasa Chama yuko katika visiwa vya Zanzibari ambapo ndipo tunapoona kuna kuaga na baadhi ya mapikipiki. Hata tukijikumbusha Kevin Pius John, Kevin Mbappe, mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza soka la kulipwa nchini Ubelgiji katika klabu ya soka ya RS Berkane, miongoni mwa watu ambao walienda kutembelea ili eneo ambalo mapikipiki ya Zanzibari yanapatikana. Sasa mara baada ya mzee wa Kudere kuposti picha hiyo, kwa chini akaandika hivi: mwamba wa Lusaka akila raha maeneo ya Forodhani ya Zambia, za ndani kabisa, hii ikionyesha kwamba Forodhani ipo Zanzibari tu, hamna Forodhani ya Zanzibari. Kwa hiyo kwa sasa mwamba wa Lusaka yuko zake Zanzibari akiendelea kufanya mazoezi mdogo mdogo na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ili aweze kukaa katika mfumo, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wanajiandaa na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wanajiandaa na kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau Simba wanajiandaa kulitetea kombe lile la Azam Federation Cup. Ndio maana Chama ameweza kuja mapema, na sasa ifahamike, mara baada ya Chama kumpoteza mke wake, kwa sasa amepata kifaa kipya kama kinavyoonekana katika video yetu. Ni mrembo kweli kweli na za ndani kabisa. Ndio hiyo picha imeweza kupigwa ikimwonyesha Chama akiwa anakula bata, na unavyoambiwa Chama wakati yeye mwenyewe anaondoka katika nchi ya Morocco, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika adios Morocco, akimaanisha kwamba imetoka Morocco, harudi tena. Kwa hiyo kwa sasa Chama inavyosemekana, baba yake mwenyewe mzazi Chama ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumshawishi Chama kuhusiana na swala la kurejea ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia Simba ndiyo klabu ambayo imemfanya awike na kuimbwa zaidi katika bara hili la Afrika, na Chama akaweza kutii maneno ya baba. Ndiyo maana wakati Simba walivyoenda nchini Zambia kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, baba yake mzazi Chama, mama yake mzazi waliweza kuonana na Chama. Kwa hiyo za ndani kabisa ndio hivyo, mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba Lusaka yuko Zanzibari Forodhani na mtoto mrembo akila bata, na unavyoambiwa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yajayo yanafurahisha kwa sababu unavyoambiwa namba 7 atasimama mzee wa kukera Bernard Morrison, namba 11 Pape Ousmane Sakho, alafu katikati kwa pale kwenye namba 10 unakutana na mnyama mwenyewe Mwamba wa Lusaka mwenye timu yake. Ukirudi katika double pivot ya Simba ya viungo wale wa kabadi utakutana na Mkude acheze na Kanuti ama acheze na Luanga wote au, lakini kwa upande mwingine unavyoambiwa wajua yanafurahisha. Ndio hivyo kikosi cha Simba kwa sasa kimeipata sahihi ya Mwamba wa Lusaka. Dondosha maoni yako kama ni mdau wa Simba, umepokea vipi swala la Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.